Muda bado haujafika. Na uzuri wamezungumza hapa, ndoa yenye baraka ya wazazi. Ulizungumza kwamba zamani kulikuwa na vitu vilikuwa vinafanyika.
Ya zamani nilivyozungumza kwamba zamani watu walikuwa na kawaida kwamba mimi kijana wa kiume nikisha kumuona binti mahali, lazima naenda kuwauliza wazazi kwamba mahali fulani nimemuona binti. Alafu wazazi wao ndo wanakwambia kwamba mahali pale mwanangu ni sahihi ama si sahihi. Ya, wao wanakuelekeza mahali ambapo wanapaona kabisa ni sahihi, kwa sababu pia wanaangalia vitu vingi. Ya.
Na ndio kama ambavyo Zabron Singers wameimba hapa kwamba baraka za wazazi.
Yes.
Za wazazi.
Ndio, ndio.
Unajua kuna watu wanachukulia mahusiano kama mchezo wa kuigiza.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Kwamba mwingine anaona kwani wazazi nini? Unajua wazazi sawa, hawapaswi kuingilia mahusiano, lakini pia wana nafasi yao kwenye mahusiano.
Mahusiano yako
Ya, ndio. Ndio.
Baraka za wazazi ni baraka za maisha yako.
Hakika.
Ndio.
Hakika. Ukizingatia hata ukiangalia kwenye neno la Mungu inazungumza kwa habari ya kuwaheshimu wazazi wako, baba na mama yako, ili upate heri duniani. Kwa hiyo zipo baraka nyingi pia katika kuwaheshimu wazazi.
na miaka sio dakika.
Yes.
Na baraka pia kwenye ndoa. Unajua ukiangalia video ya huu wimbo, kwa wale ambao wamekurupuka tu wakaenda kujikabidhi, nadhani wakiangalia hivyo wanatamani sana. Unaweza ukabadili mawazo ukamwambia mwenzako, tufunge ndoa bwana.
Yeah, lazima.
Tufunge ndoa.
Lazima.
Kuna raha yake, kuna raha yake.
Ya, kuna raha yake.
Unajua inakuwa raha kama mtakuwa mnaishi kila siku kwa kuthaminiana.
Sasa hapo si mnakuwa mjaanza kuishi. Yaani lile tendo tu la kufunga ndoa, halafu likiwa na baraka za Mungu. Naelewa eh? Sio ile mnachukuana tu mnaishi pamoja, hapana.
Harusi unamaanisha?
Ndoa, harusi hata za nini za tamaduni zipo.
Yeah.
Umeona? Ndoa ya kidini, si ndio?
Yes, yes.
Inaweza kuwa Muislamu, shehe anatoa baraka zake pale.
Za kitamaduni si ndio zile za wazazi.
Hakika.
Shehe akitoa baraka zake pale vizuri, Mwenyezi Mungu anakuwa pale. Padri, askofu ama mchungaji akitoa baraka zake, inakuwa ni ndoa yenye baraka, hata kama mengine yatatokea huko baadaye.
Ndio. Yeah.
Unajua, unapofikiria siku ambayo mmefunga ndoa, hata kama imetokea siku mmegombana, mkakwaruzana, mwelewani, wewe fanya kitu kimoja tu, weka mkanda wa harusi yako.
Ndio.
Ni Ghana au Nigeria, sikumbuki vizuri. Wanandoa mkitaka kupeana talaka, mahakamani lazima muende kama mlivyovaa kwenye harusi yenu. Mwanamke utavaa shela, suti, kila kitu.
Mwanaume kavaa suti. Kama ni Waislamu kanzu na nini ile wanavaa wanawake.
Hiyo wanasema imepunguza sana. Watu wakifika anaandika kweli talaka? No.
Talaka, tulivyokuwa hivi jamani.
Akimwangalia
Yeah, yani inawakumbusha namna jinsi walivyopitia. Yeah.
Ingawa mwingine anakuwa ishapita bwana. Lakini ndoa bwana ni ndoa. Ndio maana Pascal amesema hapa,
naam.
unapokuwa unataka kuingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa sababu haiwezi kuwa ndoa tu moja kwa moja. Lazima mtaanza uchumba nini, tanguliza Mwenyezi Mungu.
Yeah, kuna kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kuongezea hapo. Kwa watu ambao wako kwenye ndoa, wako kwenye mahusiano. Kuna kitu kimoja kinachoitwa upendo.
Ndiyo.
Ni vizuri sana kumpenda mtu ambaye uko naye kwenye ndoa, aidha mume au mke, kwa sababu mtu yeyote ukimpenda hauwezi kuyaona madhaifu yake. Ukiweka upendo 100%, hauwezi kuona kwamba huyu jana alinitukana, jana ilikuwaje. Utaweza kuchukuliana, utaweza kubeba Madhaifu ya mwenzio na kuyatunza kupitia huo upendo. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakaishi kwa kupendana.
Pascal.
Na
Kwa kuwa wewe leo upo kidini na mimi ngoja nikuendee kidini kama kidini, umeona? Waefeso
Biblia imevamiwa.
5:22 mpaka 33. Inasema
Hujaandika hapo? Hivi hata karatasi kweli?
wake wawatii waume, umeona?
ndio,
Afu waume sisi tuwapende wake.
ndio.
Kwa nini sisi tuliambiwa tuwapende tu? Wenyewe hatutii basi. Kwa wenyewe hawapo kwa ajili ya kutupenda.
Maelekezo ya Mungu, ukifuata maelekezo ya Mungu, maelekezo ya Mungu yana maana yake kusema hivi. Wewe mwanaume usipompenda mke wako, usipompenda mke wako ambaye mko naye kwenye ndoa, basi kuna mahali umependa, kwa sababu jukumu la kupenda ni la kwako.
Ndio.
Kwa hiyo tumepewa sisi jukumu la kupenda, alafu yeye amepewa jukumu la kututii sisi kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu. Ni kwamba hata yeye tangia ameumbwa tamaa yake, ukiendelea vizuri hilo neno la Mungu kule kwenye kitabu cha Mwanzo anasema kabisa kwamba tamaa yako, anaambiwa Hawa kwamba tamaa yako itakuwa kwa mmeo, si umeelewa? Kwa hiyo yeye automatically, yeye ile nanili yake, tamaa yake kumpenda mme wake, yani yenyewe iko tu ndani kwa ndani.
Hapo umenijibu vizuri. Hapo umenijibu kama nilivyokuwa nataka.
Na kwa hiyo Bright, ulidhani kwamba mwanamke hawezi kumpenda mwanaume kwa sababu Biblia imeandika?
No, mimi nitaka tu nimsikie atasemaje. Ila pale pengine bali ile swali jingine.
Oho. Lipi?
Lile bado sijalijibu.
Lipi ulimuuliza?
Swali lipi? Swali lipi?
Lipi?
Swali lipi?
Swali lipi hilo?
Hiyo ni misali. Misali, swali ngoja nikumbuke dakika moja dakika.
Ndio maana nakwambia umeandika.
Yeah.
Oh, ameandika. Shangaa leo mkali si nini.
Haya mambo tu.
Kwamba unashangaa leo imekuwaje?
Imekuwaje leo? Unajua mimi naona kama sijawahi kumsikia
Au ulikuwa unazungumzia kwenye ile Mithali 18:12 nasema apataye mke au
Swali.
apata kitu chema.
No.
Unaona? Utajua.
amesahau? Nafikiri atakumbuka.
Usikwepe swali langu, usikwepe.
Ah, sawa, hamna shida.
Kwamba jamani, una nini wewe?
Umesahau swali.
Mbona unaondoa swali langu?
Ah, hapana, hapana, basi Mungu akukumbushe
Haki ya nani?
Oho, tabaki.
Limeondoka kabisa. Limeondoka.
Limeondoka.
hilo swali. Ah, basi kama ni lengo kuwa watu wa, ya
Litakuja tu na nitakuuliza.
Mimi nimuulize Pascal.
sawa, karibu.
Umemwomba Mungu, wakati wako umefika, umepata mke aliye mwema ambaye ulitaka upate na maombi yako Mungu ameyasikia.
Ndio, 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 ndio,
Ukimpata mwanamke au mwanaume ambaye unaona sasa huyu ndo mke ambaye nilikuwa namhitaji, unampaswa kumfanyia vitu gani unapokuwa naye kwenye ndoa?
ndio. Asante sana kwa swali zuri. Ni swali ambalo linatufundisha pia kwamba nimempata mke, nimempata mume, napaswa nimfanyie nini? Kuna jambo moja tu ambalo ni vizuri sana kulijua kwa kila mtu kwamba mtu yeyote unayempenda utamfanyia kila linalopaswa kufanyiwa kwa mtu umpendaye. Nina hakika kabisa hakuna jambo baya ambalo unataka kumfanyia unayempenda. Utatamani mambo mema tu ndio yamfikie yule mtu unayempenda. Huwezi kutamani mambo mabaya umfanyie. Kwa hiyo utatamani kujikita zaidi kufanya mambo ambayo yanaufurahisha moyo wake. Mfano mzuri kwenye kile kitabu cha Wakorinto inaeleza wazi kwamba kwa mtu aliyeoa na kuolewa anawaza ampendezeje mke wake, anawaza ampendezeje Wake anawaza. Kwa hiyo lazima utamwazia unayempenda ni kitu gani nifanye ambacho anakipenda, ambacho atakifurahia. Sijui kama nimekujibu inavyotakiwa.
Umenijibu. Niliwahi kuulizwa swali na mchungaji.
Yeah.
Uliulizwa eh?
Niliulizwa swali kwamba unaishi na nani? Nikamwambia ndio.
Yeah.
Kwenye maisha yako utamani tena kuwa kwenye ndoa, bado umri wako? Nikamwambia bado muda hujafika. Yani unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani? Nikamwambia natamani kuwa na mwanaume mcha Mungu. Kwa nini mwanaume mcha Mungu? Nilikosa jibu. Nisaidie kujibu.
Uliulizwa kwa nini unataka mcha Mungu na ukakosa jibu.
Mcha Mungu.
Unajua kuna wakati tunavitaka vitu alafu pengine tunakuwa hatuna nanili, yaani sijui nisemeje. Hapo jibu lilikuwa ni rahisi. Kama unamtaka mcha Mungu, ina maana wewe unapenda kumcha Mungu. Ina maana huwezi kumtaka mcha Mungu alafu wewe hupendi kumcha Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu rahisi tu kwamba mimi kwa sababu ninapenda kumcha Mungu, namtaka pia anayemcha Mungu.
Sawa. Ni sawa kuwa na mcha Mungu mwenye napenda, watu wengi wanapenda kuwa na watu ambao wacha Mungu, lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba akimpata mwanamke mcha Mungu au mwanaume mcha Mungu ndoa yake itakuwa salama. Lakini kuna watu wanamcha Mungu lakini wanakuwa na mapungufu mengi.
Kwanza tunatakiwa kujua jambo moja kwamba swala la kumcha Mungu ni jambo jingine na madhaifu ya mtu. Tunatakiwa tutofautishe kwanza kwenye hilo eneo. Kuna mtu anamcha Mungu lakini pia upo udhaifu ndani yake kama mwanadamu. Sasa changamoto inapokuja kwamba tukimuona mtu anamcha Mungu, tunamuona ni malaika, tunamuona ni mtu ambaye tayari kashuka mbinguni, yuko hapa duniani. Lakini tunasahau kwamba yule ni mwanadamu na ana madhaifu kama wanadamu wengine, isipokuwa yeye amechagua njia ya kumlingana Mungu na kumcha Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa amechagua kukaa na kutulia ili ampendeze Mungu. Sasa inapokuja yale madhaifu ndo changamoto zinaanzia hapo. Yeah.
Ni rahisi kusolve changamoto za mwanaume au mwanamke anayemcha Mungu kuliko asiyemcha Mungu?
Swali linasema ni rahisi kusolve changamoto za
Ama kutatua changamoto za zinazotokea kwenye ndoa kama mwanaume anamcha Mungu, mwanamke anamcha Mungu, ama ambao wote hawamchi Mungu?
kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukielewe kwanza. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mtu anapokuwa akimcha Mungu, kuna wakati mwingine neno la Mungu linazungumza na yeye, maandiko ya Mungu yanasema na yeye. Kwa hiyo hata kabla haijafikia kule mbali, tayari yule mtu atakuwa amesharejeshwa kwenye mahali husika ambapo panatakiwa kuwako. Sasa sijui kama
Sawa, mbona tulikuwa tunataka kuongea?
Nilikuwa nataka kuongea pale kwenye swali lako la kwanza kwamba kwa nini unataka mcha Mungu?
Mimi.
Yeah. So nilikuwa nataka nikujibie hapo kwa ninavyoelewa mimi ama ninavyofikiria mimi, kwa sababu kwenye kumcha Mungu ndio kuna upendo, ndio kuna utii, yaani ndio kuna kile kitu, kila kitu ambacho unakitaka ukipate kwa mwenza wako.
Kwa nini nataka mcha Mungu? Wewe ungejibuje?
Ndio maana yaani unaamini nikimpata mtu ambaye anamcha Mungu atanipenda, ataniheshimu, atanithamini. Umeona? Nadhani hiyo ndio sababu ambayo ilikufanya useme kwamba nataka mcha Mungu.
Hiyo ni kwa upande wangu. Umesema uko kwenye mahusiano. Wifi ni mcha Mungu?
Yeah.
Ni mcha Mungu.
Yeah.
Na wewe?
Kabisa, si unaniona?
Au sawa umeandika mistari leo.
Kuna kitu kingine ambacho natamani niongezee hapo kwamba kuna kitu kimoja ambacho natamani niongezee hapo alivyozungumza ndugu yangu hapo Blight. Upande mwingine kwa mume au mke mcha Mungu, tunatakiwa tuelewe tu kwamba anakuwa hana zile foleni. Nafikiri nikizungumza foleni tunaelewana.
Mambo mengi mengi.
Hana zile foleni za mambo mengi.
Michepuko
Kwa mcha Mungu lakini ule wa kweli. Unajua kuna siku hizi kuna mcha Mungu
na aliyemaanisha.
Na mwenda kanisani.
na aliyemaanisha.
Kuna mwenda kanisani na mcha Mungu.
Ya, na kanisani na aliyemaanisha.
Kwa hiyo sasa hao lazima pia tujue kuwatofautisha. Yule aliyejiachilia kumcha Mungu hana mambo mengi. Na ndio maana hata mimi leo hii nimepata mke, lazima nitulie kwa mke wangu huyo mmoja. Sitakiwi kwenda sehemu nyingine, maana kote huko nimezuiliwa, nimekatazwa. Kwa hiyo lazima nitulie sehemu moja. Tatizo sasa linakuja, yule uliyempata naye anaelewa hicho ulichokizi.
Hilo ndio swali.
Atakusaidia kuishi humo.
Na yeye ana tabia kama za kwako? Ndo tatizo linakuja hapo.
Yeah.
Lakini utakuwa umeshamchunguza kwa sababu
Sema muda ndio hivyo ushaisha.
Yeah, kuna kitu kingine ambacho natamani sana ni shauri upande wa mabinti. Mabinti au mwanamke yoyote anayekwenda kuanzisha ndoa, kuanzisha taasisi, huwa wanasemaga hivyo, kuanzisha taasisi, maana ndoa ni taasisi. Anayekwenda kuanzisha taasisi inayoitwa ndoa, ni jambo muhimu sana kuvisahau vya nyumbani kwao. Jambo muhimu sana. Tuelewe tu jambo moja kwamba unapokwenda kuanzisha taasisi, usifike mahali ukasema kwamba mbona taasisi ya baba na mama walikuwa wanafanya hivi. Yaani ukishafika mahali hapo, ina maana sasa unaanza kuongozwa na vitu vingine tofauti na wewe, kwa sababu ndoa yoyote inayofungwa leo, hiyo ndoa haijawahi kufungwa tangia ulimwengu utokee. Aidha Blight na mke wake watafunga ndoa, hakuna mtu mwingine kama Blight, hakuna mtu mwingine kama mke wake ambayo watafunga ndoa. Ina maana wanaenda kuanzisha kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea kwenye ulimwengu.
Mnaniendelea kufanya sana.
Kwa hiyo ni vizuri wakaishi wao kama wao,
Leo kazi unayo.
Mimi sitaki mniongee.
wakaishi wao kama wao, itapendeza sana.
Tumwache asije akalia.
Haya
Muda wetu umekwisha.
basi nimejikuta na
Lakini ndo hivyo, unajua bado kijana, lazima tukupe changamoto kidogo.
ya ni kweli. Yeah.
Bado kijana, bado.
Eti bado kijana. Wewe kwani unajionaje?
Mimi
Yeah.
ni mama.
Wewe ni mama. Hauhitaji tena.
Kuhitaji nini? Si nimekujibu hapa?
Sema nahitaji, si unahitaji uhitaji.
Si mpaka wakati wa Mungu ukifika. Kuhitaji nini? Si nimeongea nikatoa mfano hapa jamani.
Unahitaji uhitaji.
Eti basi nimetoa mifano mingi tu.
Kama
Wewe endelea kutulia.
Umetoa mfano.
nimemwelewa vizuri, amesema anahitaji mcha Mungu.
Si ndio?
Kama nimesikia vizuri. Yes, ndio hivyo.
Kwa hiyo unahitaji. Usiseme muda, sema nahitaji.
Sasa tena mpaka niongee tena? Yaani mpaka niongee mimi ndio uridhike yani.
Ameshamaliza.
Pascal, siku nyingine tukikuhitaji tunakupata wapi?
Siku nyingine mkinihitaji na napatikana pia napatikana hapo Mwanza, na pia namba za simu naweza nikazitoa. Namba ya simu ni 0762 28 79 57. Ni 0762 28 79 57. 0710 28 79 57. Ni 0710 28 79 57. Upande wa YouTube pia napatikana kwa jina la PASCHAL KINI, yani PASCHAL Kini. Facebook, Instagram, kote huko napatikana kwa jina hilo hilo la Pascal Kini.
Pascal Kini.
Na pia
Umetufundisha mengi leo kuhusiana na Biblia na nini na wenzetu Waislamu, pande zote mbili, wacha Mungu wote na wote wanaoabudu katika Mungu. Kwa upande wa neno la Mungu kanisani, wapi unashughulika na nini?
Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji. Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sawa, hongera.
Tukimaliza na nyimbo yako inaitwaje ile nyimbo?
Yeah, hii nyimbo yangu inaitwa Ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu. Kuna mambo mengi nimezungumza mle ndani kwa habari ya kumwambia baba, kumwambia mama, kumwambia kijana, kijana wa kike, kijana wa kiume, kwa habari tu ya kumshauri kwamba akiwa na Yesu ipo hatima njema kwenye maisha yake ambayo ataifikia, ambayo
Amen.
Ukiwa na Mungu, Kristo, Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu, ukiwa naye kila kitu kinakuwa sawa sawa. Mimi naomba nihitimishe usiku wa mahaba. Bright, tunahitimisha kwa sababu ni saa 7:02. Asante kwa kuja studio.
Nashukuru sana na mimi nawashukuru sana watu wote waliotusikiliza usiku wa mahaba. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Wasiache kunisapoti, waingie YouTube, wasubscribe. Nyimbo zangu zote zipo hapo na video pia wataona. Jina hilo hilo Pascal Kini. Mungu awabariki.
Asante, karibu tena wakati mwingine katika usiku wa mahaba, tukiwa tunazungumza mada kuhusiana na dini, basi tutakualika siku nyingine katika usiku wa mahaba. Bright, umekimbia.
Asante sana.
Yesu Baba.